Mchambuzi Machange Junior bwana, taarifa ambazo zipo ni kuhusu Morris Abraham lakini pia Luis Jose Miquissone kutakiwa na klabu ya Yanga. Ni machaguo sahihi?
Yeah, of course ni machaguo sahihi. Unajua kwa tetesi zilizopo kocha wa Yanga ametoa ripoti yake, ameomba kupatiwa kiungo namba 10, ameomba kupatiwa na winga wa pembeni, lakini pia ameomba kupatiwa mchezaji anayecheza namba 6, amini kiungo mkabaji, ili atakayepatikana akifiti katika mfumo wake kama anavyotaka yeye, ina maana Duke Abuya atacheza namba 10, Pacome Pedro Zouzoua atacheza mbavu moja, alafu mbavu nyingine atacheza mchezaji mwingine ambaye anakuja. Wakati huo kumbuka kuna Prince Mpumelelo Dube, lakini pia kuna Clement Mzize ambaye mwalimu bado hajabahatika kumuona, lakini Mungu akimpa afya na uzima tele akarudi akiwa katika ubora wake ule ule, anaweza akaingia kwenye kikosi hichi moja kwa moja. Na mwalimu inawezekana pia mbavu ya pembeni anayotaka kuiomba akaendelea kuwavumilia hao waliopo akina Ecua na wengine mbalimbali. Sasa kwa mantiki hiyo, Luis Jose Miquissone pamoja na Morris Abraham, hawa ni wachezaji ambao almost wanafanya vitu vinavyofanana na wana uwezo wa kucheza namba zote hizo mbili, ya pembeni pamoja na namba 10. Lakini pia wote wanaweza wakampa mwalimu kile anachokihitaji. Ila kwangu mimi kama Yanga wangekuwa na uwezo wa kumpata Morris Abraham ingekuwa ni option nzuri zaidi, kwa sababu ya mambo makubwa mawili. Kwanza ni mzawa, hana mambo mengi, yani haviangalii vigezo vingi kwamba nani atoke ili aingie. Lakini pia ni mdogo kiumri ukimlinganisha na Luis Jose Miquissone ambaye alishakuja akafanya vitu bora, lakini akashuka kidogo na akaondoka baada ya kwenda Uarabuni Ahly, akaenda akupata game time ya kutosha, kiwango kikashuka, wakamrudisha akarudi Simba, lakini hakuweza kupata kile ambacho kinastahili, basi akarudi kwao kwenda kujitafuta. Na kwa nilivyomfuatilia, of course kwa muda ambao nafuatilia ligi ya Mozambiki, anafanya vizuri sana, sio? Anaonyesha kiwango kikubwa sana. Kuna game kama mbili nimeziangalia dakika zisizopungua 70 zote mbili tofauti tofauti. Nimemwona Luis Jose Miquissone yule ambaye wana Simba walikuwa wamembeba katika mioyo yao, mwepesi, ana pesa, anapiga pasi, anafunga, anafanya kila kitu ambacho kiungo mshambuliaji anatakiwa kufanya. Kwa hiyo akiwa katika ubora huo na akaja akadisplay performance, kumbuka advantage ya Luis Jose Miquissone akija Tanzania hana mazingira ya kuzoea, kwa sababu tayari ameshakaa muda mrefu, mazingira anayajua, ligi anaijua, na kuja kama anaingia kwenye kosi moja kwa moja. Lakini kwangu mimi bado preferable ama namba ambayo naona kwamba ni sahihi kama wakiweza kupambana kuipata saini yake, basi ni Morris Abraham. Japo kuwa nilinukuliwa kipindi fulani nikisema Januari hii dirisha hii dogo inawezekana tukamwona Elie Mpanzu akiwa amevaa kijani na njano. Inawezekana kama sio Januari basi msimu unaokuja atakuwa Jangwani. Hiyo nina uhakika nayo, wala sio swala la kuzungusha zungusha sana, hilo nina uhakika nalo. Tatizo moja kubwa tabaki pale pale tu kwamba kwa nini Yanga wanawachukua wachezaji hao wote, nani ataondoka, nani atampisha mchezaji wote wa kigeni atakayekuja. Kumbuka Dumbia, Ecua, Lassine Kouma, alafu kuna Andy Boyeli. Hawa wachezaji wanne lazima wachezaji wawili hapa waondoke. Lazima wachezaji wawili hapa waondoke ili waweze kupisha maingizo mapya mengine ya kigeni mawili. Ni nani katika hawa wawili mwalimu ataamua? Inawezekana ni striker Boyeli pamoja na Dumbia kiungo, inawezekana. Ndio maana mwalimu anahitaji kiungo mwingine kwa sababu viungo waliopo hawaoni wanampa anachokitaka. Lakini kwangu mimi bado sijamkatia tamaa mtu kama Yassine Kouma, lakini pia sijamkatia tamaa mtu kama Ecua, japokuwa bado hawa display kile ambacho kinatakiwa ku display, inaonyesha kile performance yake katika ubora wake. Lakini kwa nini Yanga wanawahitaji hao wachezaji? Mwalimu anahitaji kuwa na depth kwenye kikosi chake, mawanda mapana ya kupata wachezaji, benchi lile limeshamiri, unatoa mtu unaingiza mtu. Lakini sasa hivi Yanga wakiwa na first 11, ukigeuka kwenye benchi kuna vitu ambavyo unavimiss. Kumbuka wakati huo huo Yao Kouassi Attohoula Jeshi anarudi Januari. Kama akirudi na ubora wake ule ule, unaweza ukaona Yassine Kouma, yani Yao Kouassi yuko ndani, nje kuna Israel Mwenda. Ndani moto, nje moto. Mboga moto, ugali moto. Ukija upande wa pili kule kuna Chadrack Boka na Shabalala, Zimbwe. Vile vile ndani moto, nje moto. Ukija kwenye backline hapa kuna Dickson Job, Baka, kuna Mwamnyeto, kuna Asinki. Wote ni kaliba ile ile, ndani moto, nje moto. Kuja kwenye midfield hapa namba 6 ndo tatizo la Yanga lilipo. Japokuwa ndugu yangu kutoka Kenya ameonyesha ukomavu mkubwa sana kucheza katika ile namba, bado mwalimu anahitaji kupata kitu cha ziada kwa sababu anajua akimtumia Duke Abuya kwenye namba 10 atapata faida nyingi sana na atamsukuma katika eneo la ushambuliaji, sababu ana uwezo wa kupiga cross, ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kumpa mwalimu vitu vingi sana. Kumbuka tunamzungumzia mtu kama Pacome Peodoh Zouzoua ambaye atakuwa anatokea pembeni. Kumbuka upande ule ule anatokea pia kuna mtu kama Edmund John, kuna mtu kama Frank Chikola au Frank Chikola, kuna mtu kama anaitwa nani, Clement Mzize, sawa sawa. Ukija huku kuna Ekua, ukija huku kuna watu kama wakina Max Mpia Nzengeli, sawa sawa. Hapa kwenye shimo una mtoto kutoka Mbeya, Chale Champion Andambwile, alafu una Balakonte, sawa. Lakini kuna Mudathir Yahya basi, kuna Duke Abuya. Hapo katikati tuna, yani kwenye hiyo midfield hiyo kuna kosekana midfield fulani vikatili, namba 6 ambaye ana uwezo wa kuikata timu akaigawa ikawa juu na chini, akawa na uwezo wa kuilinki timu ya juu na timu ya chini. Tunakosa vitu kama hivyo. Ni kwa sababu gani Yanga wanaonekana kama wakosa kitu kama hicho? Kwa sababu kuna spirit aliyozoea kutoka kwa mtu kama nani huyu Khalid Aucho, alikuwa na uwezo wa kuiconnect timu ya juu na ya chini. Kwa hiyo mwisho wa siku katika mambo yote yanayofanyika ni hali ya kuonyesha kwamba namna gani ambavyo uimara unakwenda kujengeka, namna gani ambavyo vitu vinaendelea. Lakini mimi niseme tu kama kweli akifanikiwa kupata hawa wachezaji wawili, kuna namna ambavyo Yanga inakwenda kuwa hatari sana, hasa katika ligi yetu ya ndani. Kwa hapa ilipo hakuna klabu bora na hatari katika ardhi ya Tanzania as we speak right now kama Yanga Africa. Hakuna. Na hii wala sitaki kutumia nguvu kubwa sana. Anayeweza yote kubishana juu ya hilo aje na fact mezani tuzungumze. Yaani sitaki wale ambao ni wachambuzi uchwara, wale ambao wanazungumza kwa mihemko na hisia mbalimbali. Nataka mtu mwenye facts za mpira aje tuzungumze na tubishane kwa hoja. Ubora ninaoona mimi uko wapi, uimara ninaoona mimi uko wapi. Alafu kutokea hapo tutafika sehemu na tutafanya jambo.
Kama endapo Yanga atamchukua Mpanzu, atamchukua Morris Abraham, ni mwendelezo wa Yanga kuchukua wachezaji kutoka Simba. Maana yake ni nini hapo? Tulishuhudia mwaka msimu uliopita wameondoka na Zimbwe, msimu mwingine tena wakaondoka na Chama.
Wana Yanga
Inamaanisha nini? Kwamba Simba wako bora sana kwenye kuchagua.
kuna Mkude hapo. Yanga wanatamani kumuona Simba akiteseka kila wakati. Na ndio maana wanaangalia wapi ambapo kuna roho ya Simba sasa hivi. Wapinzani, yani mashabiki wao wanavutiwa na nani? Kwa pale ambapo wanapovutiwa napo ndipo ambapo Yanga anakwenda kugusa, ili mradi tu kuwaumiza na kuendelea kuwanyanyasa. Kumbuka Simba amefungwa, hii ni mara ya 6 mfululizo, Na tunapokwenda, chukua haya maneno yangu, nikiongelea mara nyingi watu wanaona kama ninaweka mambo mengi sana kichwani, lakini mechi ya mwezi wa 3 Simba anafungwa tena, sio chini ya goli 3. Hakika ninakwambia Simba anafungwa tena sio chini ya goli 3.
Na anaweza akafungwa Mpanzu akiwa ndani.
Na anaweza akafungwa wakati Mpanzu amevaa jezi ya kijani. Hutaamini haya maneno ninayokuambia.
Na Morris amevaa jezi ya kijani.
Hutaamini haya maneno ninayokuambia. Na hichi ninachokwambia sio tu ni kitu ambacho nakizungumza kwa sababu ya hisia na kueleza uhalisia wa mpira ulivyo. Na Simba hii kama iliweza kushindwa kumfunga Yanga kiungo akiwa Andambwile, kwenye benchi la ufundi akiwa Romain Folz, kocha huyu aliyepo sasa hivi, Simba ana wakati mgumu sana.
Mateso.
Simba atapata wakati mgumu sana. Na bado sijajua hiyo mechi ni ya Yanga ama ni ya Simba, nani ambaye atakuwa ugenini? Atakuwa ni mwenyeji. Yanga atakuwa ni mwenyeji. Kama Yanga atakuwa ni mwenyeji, tunavuka maji. Tunavuka maji.
Na kupiga Zanzibar.
Enda kucheza New Amaan Complex. Uwanja ambao Yanga amesimika ufalme wake.
Na niamini maneno yangu, ukiona dabi ya Kariakoo imevushwa maji, ujue Simba anakwenda kuteketea
Ndakufa.
kwa aibu kubwa. Hatafungwa kipolepole, yani atafungwa kwa mateso. Sijui kama unanielewa. Na hili ni jambo ambalo watu wengi wanaacha kulizungumza, na Simba wenyewe wanajua kipindi ambacho wanapitia, lakini ni ukomavu tu na kushupaza shingo. Wanatafuta mambo mengi ambayo yako nje ya kile ambacho kinaletea matatizo ili kuona namna gani ambavyo wanafunika funika. Amini maneno yangu ninayokuambia, dabi ya mwezi wa 3 2026, dabi ya Kariakoo, ukiona imevuka maji New Amaan Complex, Simba anakwenda kufungwa kwa mara ya 7 mfululizo. Na inawezekana pia Yanga akatimiza azma yake ya kumfunga Simba mara 10 na akatimiza azma yake ya back to back kuchukua ubingwa mara 10.
Asante.
Kuna mtu ananiuliza hapa, vipi kuhusu Azam? Mimi kila siku nasema Azam ni timu ya watoto kama Arsenal. Haiwezi kulala na pesa mkononi. Ndivyo ambavyo Arsenal anavyoteseka. Ni swala la muda.
Arsenal.
Ni swala la muda. Tofauti ya Azam na Arsenal, kuna mmoja yuko Uingereza, kuna mwingine yuko Chamazi.
Ndio tofauti yake.
Ndio tofauti yake.
Azam wao na
Ila level of maturity hawana. Kuwa na mwalimu mkuu bora hakukufanyi wewe ukafaulu mtihani. Unaweza ukapata zero vile vile. Kuwa na wanafunzi wenye akili na mwalimu mkuu bora kuna kufanya ufaulu. Unaweza ukawa na mwalimu mwenye akili na bora, ukawa na material na vitabu na walimu walio bora, ila ukawa na mtoto ambaye hayuko serious.
umeliwa shwa.
Tupo hapa